Ya ayuha alladhina amanu la tattakhidhu alyahuda wan nasara awliya, enyi mulioamini musiwafanye Mayahudi na Wanasara vipenzi venu. Laisa minna man tashabbaha bighairina, si miongoni mwa waliofuata muongozo wangu. Man tashabbaha bighairina, yoyote ambaye atakayejifananisha na wasiokuwa sisi. La tatashabbahu bilyahudi, musiwaige Mayahudi, wala bin nasara, wala musiwaige Wanasara. Kaifa almuslim, vipi anakuwaje Muislam anayemwamini Allah, anayemwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam awe tayari kuwaiga na kujifananisha na watu ambao ni maadui wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Min mushabati alyahudi wan nasara qultu ya nabiy Allah akhbirni amma allamaka Allah wa ajhaluhu, niambie katika mambo ambayo aliyokufundisha Allah tabaraka wa taala na mimi siyajui. Akhbirni anis sala, nieleze kuhusu sala. Kuna nahyun anit tashabbuhi bil yahudi wan nasara, kuna jambo la kukatazwa kuwaiga Mayahudi na Wanasara. Salli salata as-subhi thumma aqsir ani as-salat hatta tatlu'a ash-shamsu hatta tartafi'a fa innama tatlu'u hina tatlu'u baina qarnay shaytan wa hinaidhin yasjudu laha al-kuffar. Sali asubuhi pindi ambapo kisha ukishamaliza kusali usisali tena hata tatlua ash-shams, mpaka jua litakapochomoza litapakae, na jua hilo linapochomoza linachomoza baina ya karni mbili, pembe mbili za shaitani, na wakati huo yasjudu laha al-kuffar, makafiri na hata baadhi ya alwathania majus hadhihi al-umma, wao wanaabudu jua. Wakati ule Muislamu anakatazwa asisali swala yoyote. Thumma aqsir ani sala hatta taghruba ash-shams, kisha simama usisali baada al-asri mpaka jua lizame. Fa innaha taghrubu baina qarnay shaytan, jua linapozama linazama baina ya pembe mbili na karni mbili za shaitan. Wa hina idhin yasjudu laha al-kuffar, na wakati huo wanasujudia lile jua linapozama makufari, kama ambavyo wakati wa kuchomoza na kadhalika inda al-ghurub. Miongoni mwa mambo ambayo ndani yake kuna tashabuhi bilkufar min alyahudi wan nasara, kuna kujifananisha na makafiri wa Yahudi, ni suala la kuyafanya makaburi au kujenga misikiti na sehemu za ibada watu wakaweka ndani yake makaburi. Utaona baadhi ya misikiti Waislamu leo hii, ima ndani ya msikiti au mbele ya qibla au ubavuni kulia au kushoto, wanazikwa. Huyu ndiye aliyejenga msikiti, huyu sijui babu yake aliyejenga msikiti. Ndiyo wajenge misikiti mia alafu min almasajid, lakini je, yawafanya wao kuletwa misikitini kuzikwa au kuzika watu ndani ya nyumba za Mwenyezi Mungu? La. Sami'tu an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam qabla an yamuta bi khamsin, ay bi khamsi layalin, kabla hajakufa kwa siku tano, wa huwa yaqul, na huku yeye anasema, ala wa inna man kana qablakum kanu yattakhidhuna qubura anbiyaihim wa salihihim masajid, ala fala tattakhidhu alqubura masajid inni anhaakum an dhalik. Akhrajahu Muslim. Asema Mtume alayhi salatu wassalam, fahamuni ya kwamba wale waliokuwa kabla yenu ambao ni Mayahudi na Wanasara walikuwa wakiyafanya makaburi ya mitume wao na wale watu wema miongoni mwao wakiyafanya ni sehemu za kusali. Ala fala tattakhidhu alqubura masajid, na wawapa onyo na watahadharisha musiyafanye makaburi ni masajid. Inni anhaakum an dhalik, hakika mimi nawakataza jambo hilo.